Kwa mwaka huu 2017 actually kwenye mziki wa Bongo Flava tuna album ya Above in a Minute ya Navy Kenzo.
Ya Navy Kenzo.
Kuna chochote ambacho umejifunza baada ya wale jamaa kutoa album yao?
Yeah.
In terms of mauzo au
Wamefanya kitu, sijui hao wanauza albamu yao, sijui mauzo yao kwa sababu sifanyi nao biashara yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kujua ni wanauza vipi. Lakini yani wamefanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu wamefanya kitu ambacho mimi tayari niko nakifanyia kazi nilikuwa. Alafu wao kumbe nao walikuwa tayari wana albamu ile pap pap. Mimi ni mwanamuziki mimi, unajua. Mimi nina album. Alafu unawafurahisha pia watu, unajua. Mimi siamini kwamba naweza nikaenda kwenye show yangu labda wakaingia watu 500 600, nisiuze hata kopi 50 60, kweli? Siamini hicho kitu.
We.
Umeelewa? Yaani biashara yoyote ambayo ina naweza kusema ina wakati. Yaani una wakati fulani inakuwa sana kutokana na movement, yani na harakati zako ambazo umezifanya ili iendelee kuwa tu ile biashara. Iki drop kidogo ile biashara, kuna watu na lose. Tuna watu mimi nimepoteza hadi washikaji zangu, na washikaji zangu kibao ni nowadays siko nao kwenye maisha. Labda kwa sababu nilidrop kidogo au nini au nilikaa kimya, umeelewa? Na washikaji zangu hata siku hizi hata simu zangu inawezekana hawapokei.
Bwana bwana.
Umeelewa? Lakini kelele kitarudisha na wataendelea kuwa washikaji zangu sababu siwezi kuwakataa. Kwa pamoja na tofauti zetu tulizokuwa nazo nikaona hata itakuwa sio sawa nikiendelea kuwa na tofauti na mtu ambaye naona ana kitu ambacho ni kizuri na nilimuona since day one au kama nafanya na sawa anafanya kazi na watu wengine. Nikaona mimi nakwenda nikarudi kwa mwana. Nikamwambia bwana, unajisikia kuwa tofauti na mimi? Akasema la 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 hasha. Na sijawahi kujisikia kuendelea kuwa tofauti na wewe.
Unajisikia kuwa tofauti na mimi?
Nikamwambia let's get back to the business.
Ngoja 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 ngoja. Unajisikia kuwa tofauti na mimi?
Kwa kweli najisikia.
Nilimwambia nilimuuliza hivyo.
Upo anakupasua.
Nikamwambia T, still bado unajisikia kuwa tofauti na mimi? Akaniambia no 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 no. Mimi tumeshamaliza. Nikamwambia okay, let's get back to the business.
Oh yeah.
Kibingwa kabisa.
Yeah, man.